Kwa jina naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Kama mnavyoona leo muda wa saa 9:30 kabla ya kutoka kazini, kulitokea ajali ya moto hapa kituoni, na moto wenyewe ulianzia kwenye ghala la au store ya mafuta, store ambayo tunahifadhia mafuta yetu kwa ajili ya magari yetu ya zimamoto. Kama mnavyofahamu, magari haya mara nyingi inatokea dharura kwa ajili ya kwenda kuzima moto. Kwa hiyo tunakuwa na mafuta karibu, lakini kwa bahati mbaya leo kijana wetu akiwa ndani store kwa ajili ya kwenda kutoa mafuta storeman, moto umeerupt akiwa yuko huko ndani. Ni kwa masikitiko makubwa naweza kutoa taarifa hizo. Tumeweza kupoteza kijana akiwa kazini kwa sababu alikuwa anatia mafuta hayo. Kwa jina anaitwa Ismail Mohamed Chum, ni kijana mwenye umri wa miaka 27, ametokea Donge Mchangani na ana miaka miwili tu ya kazi. Kwangu ni masikitiko kwa sababu bado hajapea katika kazi yetu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu tunamwombea mlaze mahali pema. Lakini kama mnavyoona moto tumeweza kudhibiti, haukuweza kuingia kwa jirani yetu kwa sababu tuna majengo ya jirani, na wala hakuweza kuingia katika ofisi yetu kuu. Moto umeishia kule kule na ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ya mafuta. Ndio kwanza mafuta yalikuwa yameletwa, lakini ndio hayo hayo yameweza kulipuka. Lakini nawashukuru wapiganaji wote wa kikosi cha zimamoto na uokozi ambao walikuwepo hapa na walikuwepo karibu na hapa, wameweza kuja kushirikiana nasi na kuweza kudhibiti moto. Kama mnavyoona sasa hivi moto umeisha. Kwa sasa hali ni shwari, kwa sababu kwa kawaida moto wa mafuta unatakiwa upate, kuna compound fulani ambayo inaitwa foam, ni lazima iwepo ili kudhibiti ile hali, na ndio hiyo ambayo tumeweka pale. Kwa sasa hivi hali imekuwa shwari, hakuna moshi, hakuna fukuto. Nasubiria tu hali itulie, tumalizie kutoa vifaa ambavyo viko huko ndani. Bila shaka moto kwanza lazima tutambue ni ajali, hauna taarifa na unaweza ukatokea popote. Kwetu sisi ni funzo kila siku tunapokwenda kwenye kuzima moto, lakini hili kwa sababu limetokea nyumbani limetupa funzo zaidi namna ya, kwa sababu moto umetokea kwenye mafuta, huwezi ukasema vyovyote. Mafuta yale yanaweza yakaerupt hata bila kuwasha kibiriti, na mafuta, moto wa mafuta ukianza tu hapo hapo umeenea. Ni tofauti na moto mwingine kwamba utaenea taratibu. Huu ulivyoanza na kuenea, tunashukuru angalau kwa kuweza kudhibiti. Otherwise moto ungeenda mbali sana kwa sababu ya mafuta. Mpaka sasa gharama ni mafuta, hatujajua ni mafuta lita ngapi, ni kiasi gani. Lakini baadaye baada ya kukaa tukatulia, tutapata kujua ni mafuta lita ngapi ambayo yameteketea na uharibifu uliotokea kwenye jengo letu.